Audio Jungle. Audio Jungle.
Ramani ya eneo ambalo tulipo na lile jengo ambalo linaendelea kujengwa hapa. Ground floor inakuwa na coverage area inakuwa ni square mita 1267, na hii itatumika kwa ajili ya wagonjwa wa nje na maofisi na huduma zingine kwa ajili ya wagonjwa wa nje. Inayofuatia floor ni kwa ajili ya wanaume. Floor ya tano itakuwa ni area ile ile, lakini ni kwa ajili ya floor ya tano itakuwa ni kwa ajili ya utawala. Hii floor ya tano. Lakini tunapokuwa tukiangalia jengo kwa upande wa mashariki itakuwa inaonekana hivi, ambayo ni kwa nyuma. Hii sehemu ya mbele itakuwa muonekano wake ni huu, itakuwa inaonekana hivi, na hii ndio itakuwa muonekano wa jengo kwa sehemu ya nyuma baada ya kukamilika jengo. Baada ya ujenzi kukamilika, kulingana na plani ilivyo, hili jengo tunaloongea sasa hivi linaloendelea kujengwa ni hili hapa. Baada ya hili kuwa limeonekana hivi, tutakapokuwa limejengwa la pili ni hili baadhi ya mawodi. Haya majengo mengine yatafuatia ikiwa ni sehemu ya chuo ambacho kitakuwa kimejengwa ikiwa ni sehemu ya ujenzi uliokaa.
How are you?
Mwenyezi Mungu muumbaji wa mbingu na ardhi, wewe ndiwe huweka dola na serikali za mataifa na watu wa kuziongoza. Wewe kwa neema yako na fadhila zako Mwenyezi Mungu umetupatia rafiki yetu Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania, kuwa kiongozi wetu. Tunakushukuru sana.
Hivyo Mwenyezi Mungu tunakuomba uzidi kumbariki rais wetu, yeye binafsi, familia yake, pamoja na serikali nzima anayoiongoza. Tunakuomba ewe Mwenyezi Mungu uzidi kumjalia afya njema, hekima na busara anapoliongoza taifa letu katika kuleta maisha bora kwa kila Mtanzania. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Na sasa ewe Baba, tunakuomba utujalie sisi viongozi wa dini na wananchi wote kushirikiana na serikali yetu tukufu ya Tanzania katika kudumisha amani, mshikamano, umoja na upendo miongoni mwetu, ili nchi yetu nzuri ya Tanzania idumu kuwa kisiwa cha amani. Hivyo Baba, tunakulilia, tunaomba uendelee kuwa pamoja nasi. Baba, sasa tunakuomba utuongoze katika tukio hili la siku ya leo lipate kufanikiwa na lilete utukufu kwako, kwa nchi yetu, kwa mkoa wetu wa Mwanza na kwa watu wako wote. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Tanzania. Mungu bariki kazi ya utume wa kanisa Tanzania. Na Mungu bariki mkoa wetu wa Mwanza. Wabariki wote waliokuja katika tukio hili. Kwa jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilemela, kwa niaba ya watumishi wa jimbo la Nyanza Kusini lenye mikoa minne, yaani Geita, Mwanza, Simiyu na Shinyanga, ninawakaribisha wageni wote walioalikwa katika tukio hili muhimu. Mwenyekiti wa bodi wa KCB Bank, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Karibuni sana kwenye hafla hii ya uwekaji wa jiwe la msingi na kuchangia ujenzi wa hospitali pia. Mheshimiwa Rais, kwa furaha napenda kutambua uwepo wa maaskofu wa Kanisa la Waadventista wa Sabato pamoja na maaskofu wa madhehebu ya dini zingine. Ninawakaribisha pia viongozi wa vyama vya siasa waliohudhuria.
Sisi kama serikali ya mkoa tunathamini sana ujenzi wa hospitali ambao unaendelea katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Tunaenzi sana kazi inayofanyika hapa kwa sababu kama mkoa, kulingana na taarifa ambazo tumekupatia jana, mkoa wetu wa Mwanza una vituo vya kutolea huduma za afya 350. Maana yake ni kwamba una zahanati 295, lakini kati ya zahanati hizo za serikali ni 214, lakini za watu binafsi ni 81. Hali kadhalika, Mheshimiwa Rais, vituo vya afya katika mkoa kama nilivyosema jana tunavyo 40, vya serikali 29 na binafsi 11. Katika eneo la hospitali tunazo 15 kama mkoa, serikali tunazo 6 na binafsi 9. Maana yake ni kwamba kukamilika kwa hospitali hii, Mungu akipenda, ina maana itakuwa tumeongeza katika idadi ya hospitali katika mkoa wetu wa Mwanza. Ndio maana sisi kama serikali tunaunga mkono juhudi zinazofanywa na madhehebu ya dini hata na watu wengine ambao wako katika harakati za kuhakikisha kwamba wananchi wa mkoa wa Mwanza wanakuwa na afya bora. Sasa serikali peke yake haiwezi ikakamilisha kila kitu.
Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, moja na shughuli za utume zinazowaandaa wananchi kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu mkuu ambaye ni Baba yetu wa mbinguni na kuwa raia wema wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kanisa linao wajibu wa kuisaidia serikali katika shughuli za kuwapatia wananchi maisha bora kwa kutoa mchango wake katika kuondoa maadui maradhi, umaskini na ujinga. Kanisa linafarijika sana kujua kuwa wajibu huo ndio unaopewa kipaumbele na serikali, ambapo serikali inajitahidi kadri ya uwezo wake na pia kuhusisha taasisi mbalimbali kwa utaratibu wa public private partnership. Kwa upande wa afya, kanisa linaendesha hospitali moja iliyoko mkoani Kigoma.
Kituo cha afya kilichopo hapa tulipo ambacho kinapanuliwa kuwa hospitali sasa, zahanati 28 zilizoko katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Kadhalika, katika upande wa kupambana na adui ujinga, kanisa linaendesha chuo kikuu kimoja kilichoko mkoani Arusha, shule za sekondari 17 zikiwemo za high school 7, shule za msingi 11 na shule za awali 11 katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kubaini kuwepo mahitaji makubwa ya huduma za hospitali katika jiji la Mwanza linalokuwa kwa kasi, kanisa lilipitisha azimio la kupanua kituo hiki kuwa taasisi kubwa ya afya itakayokuwa na hospitali na vyuo kadhaa vya afya. Lengo ni kupunguza msongamano wa wagonjwa katika hospitali zilizopo humu jijini na kuongeza wataalamu wa afya kupitia mafunzo yakiwemo ya wauguzi na wakunga, madaktari na madaktari wa meno, fundi sanifu wa maabara, wataalamu wa tiba kwa njia ya mazoezi na maafisa afya ya jamii. Shauku kuu ya kanisa ni kupunguza kwa kadri inavyowezekana vifo vinavyozuilika vikiwemo vifo vya wajawazito na watoto. Ili kufanikisha mpango huu, kanisa litaleta kwa awamu wataalamu waliobobea katika fani ya tiba kutoka katika hospitali za kanisa zilizo nje ya nchi, hususan mataifa yaliyoendelea ikiwemo Marekani, kuongeza nguvu katika utoaji wa huduma.
Nipende pia kusema ya kwamba Kanisa la Waadventista wa Sabato linatambua na linashukuru kwa ajili ya jitihada za serikali za kuwaruhusu wananchi wake kuwa na uhuru wa kuabudu. Niseme pia kwamba tunashukuru kwa ajili ya kuona dhamira ya serikali ya kuunga mkono huduma zinazotolewa na taasisi binafsi kama ilivyo taasisi ya mambo ya tiba. Kanisa linapinga vitendo vyovyote vitakavyoashiria kuvuruga amani na umoja ulioko miongoni mwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nashukuru sana Askofu Mkuu Mheshimiwa Godwin Lekundayo, viongozi wenzako na waumini wote wa kanisa la Waadventista wa Sabato wa Tanzania kwa kunialika kuja kushiriki katika shughuli hii adhimu ya kuweka jiwe la msingi la hospitali ya kanisa na kuchangia ujenzi wake. Bahati nzuri kazi ya ujenzi imeanza, nami nimeiona, nimeshangaa sana, nimefurahi sana. Unajua wakati mwingine unaitwa kuweka jiwe la msingi, ni msingi tu, lakini hapa kwa kweli na sehemu kubwa ya kazi imekwisha. Inahamasisha sasa na sisi tuchangie ili tuwezeshe kazi hii ikamilike kwa kweli. Napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza kwa dhati wewe Baba Askofu Mkuu na viongozi wenzako kwa uamuzi wenu wa busara kwa kujenga hospitali hii. Kama nilivyosema, ni kituo cha afya, lakini nimeamua kukipandisha hadhi. Sio mmepandisha, mmeipaisha hadhi. Maana unaweza ukaipandisha hadhi ukajenga hospitali ukaongeza wodi mbili tatu, lakini hapa kazi iliyofanyika hapa ndio yenyewe babu kubwa kabisa. Ni jambo ambalo kila mtu anayependa maendeleo analiunga mkono na atapenda lifanikiwe, atafurahi, na asiyefurahi ana lake jambo. Mimi na wenzangu serikalini tunatambua na kuthamini sana mchango wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Risala imeeleza vizuri mambo mengi mazuri ambayo yamefanywa na kanisa hili, pamoja na kulilea taifa kiroho. Mmekuwa bega kwa bega Kushirikiana na serikali kutoa huduma muhimu kwa jamii. Mmetoa mchango mkubwa katika kupambana na maadui zetu wakuu watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Tumemsikia Askofu Mkuu akieleza, tumesikia risala ilivyoeleza kwa ufasaha jinsi kanisa linavyoshirikiana vyema na serikali na jamii kwa ujumla katika kutoa huduma katika ngazi zote, katika shughuli mbalimbali na hususan katika huduma ya afya. Zimeelezwa vizuri juhudi kubwa zilizofanyika katika kuimarisha huduma ya afya katika kituo hiki tangu kilipoanza kama zahanati mwaka 1972 mpaka sasa ni kituo cha afya, na sasa kinakwenda kuipanda, kinapaa daraja na kuwa hospitali. Mnastahili pongezi nyingi kwa uhodari wenu, kwa ujasiri wenu, kwa moyo wa kuthubutu. Maana kama alivyoeleza askofu na alivyokuwa ananieleza pale, yeye sio kanisa tajiri. Kuamua mjenge hospitali kubwa kama hii, kwanza itaka moyo wa ujasiri kusema tutajenga. Tutawezaje? Tutaweza. Mungu atatuwezesha. Na Mwenyezi Mungu siku zote yuko pamoja na waja wake wema wanaofikiria kufanya mambo mema. Ni kweli kwa mahitaji ya huduma ya afya yanaongezeka kwa kasi. Watu wameongezeka sana. Tulikuwa milioni 9 wakati wa uhuru. Sensa iliyopita sasa tuko milioni 45. Maana 44 na laki 9 na ushei. Katika mazingira hayo, serikali peke yake haiwezi kukabiliana kwa ukamilifu na changamoto zote na mahitaji yote ya utoaji wa huduma ya afya. Ndio maana tunaeleza wazi na tunawahimiza wadau wengine wote wanaoweza kushiriki waje kushiriki kutoa huduma ya afya. Lakini hatukuishia kutoa wito. Tumeweka mazingira mazuri ili wadau wengine hao kama mashirika ya dini yajitokeze kuwekeza katika huduma hiyo. Mimi na serikali ninayoiongoza tunaunga mkono ubia wa aina hii, na ndio maana nipo hapa kushirikiana nanyi katika kuweka jiwe la msingi na kuendesha harambee hii. Sina maneno mengi sana ya kusema, hasa baada ya risala na hotuba fupi ya Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu. Faida zimeelezwa wazi na matumaini ya watu ni makubwa sana. Matumaini yangu ni kwamba bila shaka sisi wote tuliopo hapa tutaunga mkono dhamira hii njema. Tunaomba tushirikiane ili wenzetu hawa waweze kukamilisha ndoto yao, ndoto ambayo itakuwa na faida kubwa kwa jamii nzima ya Watanzania bila kujali imani zao za dini zao au madhehebu yao. Imeelezwa mpaka sasa hatua iliyofikia shilingi bilioni 2.2 zimechangwa, lakini bado zinatafutwa bilioni 1.3. Hiyo ndio kazi yetu ya leo. Mimi nitafurahi sana tena sana, moyo wangu utakuwa baridi kama tutakamilisha lengo hilo. Inshallah Mwenyezi Mungu atatuwezesha. Namna ya pekee nawapongeza sana waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania na Wasamaria wema wote waliochangia ujenzi wa hospitali hii mpaka hapa tulipofikia.